Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima, karibu sana Ramadhan.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo inshallah tunaanza tunasoma kitabu Bulughul Maram katika kitabu As-Siyam. Tutaongea katika darasa hii insha Allah ahkamu siyam, lakini tunatumia kitabu inaitwa Bulughul Maram ambaye huyu kitabu ametunza Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Muhammad Al-Asqalani rahmatullahi alayhi, Abul Fadl. Kitabu hii inaitwa Bulughul Maram na mtunza wa kitabu inaitwa Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Muhammad Al-Asqalani maarufu Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala amezaliwa Misri, Egypt, na amefariki pale pale. Sasa maarufu Ibn Hajar Al-Asqalani, Ibn Hajar wanasema ulama ni katika ukoo wao, babu yake anaitwa Hajar, na ukoo wa babu ambaye mbali, yani zaidi ya babu yake ya 10, 12. Na Waarabu wanayo tabia hii, babu yako ya 10 unabeba jina lake kama itakuwa jina ya ukoo. Sasa Ibn Hajar Asqalani ameitwa kwa ajili katika babu zake inaitwa Ibn Hajar au Hajar. Mwingine anasema Ibn Hajar ameita kabila yake ilikuwa wanakaa sehemu ya mawe mengi, jiwe, sasa ameita watu Ibn Hajar, lakini hii kauli sio sahihi. Sahihi ni Ibn Hajar nisbatan ila ahad ajdadihi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Al-Asqalani, Al-Asqalani bimaana nisbatan ila mji wake, mji imetoka asili yao, kabila yao inaitwa Asqalan, hayuko Misri, yuko Gaza, Palestine. Nasal Allah Taala yuharrirha min aidi almu'tadin Palestine. Alafu Asqalan ni karibu na mipaka wa na Gaza, mpaka wa Misri. Yeye ukoo wake imetoka Asqalan, na mji wa Asqalan yuko mji karibu na bahari, ina umbali kilomita yeye na Gaza kilomita 20 takriban. Sasa yeye asili yake imetoka Asqalan Palestina, lakini yeye amezaliwa rahimahullah taala katika mji wa Misri na amefariki bale bale. Imam Ibn Hajar Asqalani rahimahullah taala yeye ni Shafi'i, madhhabi yake Shafi'i. Walma wanasema al-Misri al-Qahiri al-Shafi'i, yote jina hii amebeba, amezaliwa Masri na yeye madhhabi yake madhhab Shafi'i rahmatullah alayhi. Amezaliwa katika mji wa Misri kama nimesema 12 Shaaban 773 Hijria, sawa sawa 1371 Miladia, na amekufa siku ya Jumanne amekufa 852 Hijria, ni sawa sawa 1448 Miladi. Alikuwa mtu faqihi, ni alim, yani fani yote Ibn Hajar Asqalani yeye alikuwa anajua fani ya lugha, fani ya fiqhi, fani ya hadithi, kila fani unaenda Ibn Hajar Asqalani ni yeye ni alim na imam rahmatullahi alayhi. Darasa yangu mimi ni fupi katika ahkam siyam, sitaki Ni iwe ndefu sana, siwezi kutaja mimi ulama umemsifu Ibn Hajar Asqalani wako wengi sana, yani wanaweza kuvuka hata 300, lakini sisi tunataja hapa ulama wachache ambayo umemsifu huyu Ibn Hajar Asqalani na ilmu yake. Ya kwanza Imam Suyuti. Suyuti anasema intahat ilayhi riasatu alhadithi, intahat ilayhi riasatu alhadithi fi dunya. Anasema ufalme wa hadithi wakati wake duniani watu wameachia yeye. Yeye alikuwa king ya ilmu alhadith katika zama zake rahmatullahi alayhi. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema amirul mu'minina haqqan, amirul mu'minina fi alhadithi haqqan lam yastahiq hadha al-laqab siwahu ila hadha al-asr. Anasema Sheikh Al-Albani kweli Ibn Hajar Asqalani ana nickname anaitwa Amir Mu'minin katika hadithi, yani amir wa Waislamu katika hadithi rahmatullah alayhi. Anasema tangu Ibn Hajar amefariki mpaka sasa hivi hakuna mtu amechukua jina hii au nafasi hii. Huyu ni Albani rahmatullahi alayhi amesema hivi. Na ana nickname nyingine Ibn Hajar Asqalani, ndugu zangu Waislamu, inaitwa Shihabuddin. Shihabuddin ni nickname huyu ulama wameita Shihabuddin, maanahu an-najmu as-sati' al-mudhi' lisharia. Kama yasikia qala Shihab, qala al-Hafiz Shihabuddin, wanakusudia yeye mwenyewe. Shihabu ni nyota fulani yuko angani inamba mwanga au mapamba katika mbinguni. Sasa yeye anaitwa Shihabuddin, maanake yeye Allah amemjalia kwa ilmu yake na mcha Mungu wake na yeye hafidh ilmu alhadith na fani yote, Allah amjalia kama mwanga katika dini Waislamu, kama ile nyota ni mwanga na mapambo kwa ya mbinguni. Zanguni Waislamu, Al-Hafidh bin Hajar Asqalani amesema rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Salah Al-Shafi'i anasema la yudahihi ahadun fi zamanihi fi hifdh al-hadith wa fahmihi. Anasema hakuna mtu anaweza kumsogea yeye Ibn Hajar Asqalani kuhifadhi hadithi. Hafidh sio kahifadhi hadithi, kahifadhi hadithi na mapokezi wa hadithi mwanzo mpaka mwisho amehifadhi. Fulani kamkaa, alikuwa mwanafunzi wa fulani, kachukua kwa shekh wake, huyu kachukua kwa shekh wake. Kama unachanganya jina kwambia huyu hajasoma hapa, yani amehifadhi mwanafunzi na shekhe, mwanafunzi wa shekhe ambaye mapokezi wa hadithi wote mwanzo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amehifadhi. Maana inaitwa al-Hafidh. Idha utliqa al-Hafidh ni maana yake Ibn Hajar al-Asqalani. Wako Ibn al-Hafidh Ibn Kathir, al-Hafidh Ibn Salah, lakini neno al-Hafidh ni idha utliqa, kama unaweka wazi, maana yake qala al-Hafidh ala tul ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah. Ibn Kathir anasema kana imaman fi al-ilm dha fiqhin wasi' wa hifdhin adhim lilhadith wa sahib diqa wa wara'. Ibn Kathir anasema alikuwa ana ilmu hadithi mno sana, yuko alim mno sana, na alikuwa mtu anafuatilia ilmu alhadith kwake, ni hata kitu huwezi kumpitisha kwake, anagundua rahimahullahu ta'ala. Ali Ibn Baz na anasema alikuwa mcha Mungu sana. Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema imamun hafidh. Ibn Hajar imam amehifadhi hadithi ya Mtume sallam pamoja na mapokezi wa hadithi, anajua hadithi sahihi dhaifu. Imana katika kitabu tunasoma utagundua kila hadithi anataja, anasema sahihun dhaifun muallalun, anataja ila ya hadithi, maana hii fani yake rahmatullahi alayhi. Anasema Ibn Baz hafidhun, na anajua hadithi na fiqhi. Anasema la yustaghna anhu, kitabu yake kutubu wa Ibn Hajar, anasema Ibn Baz rahmatullahi alayhi, yani hawezekani mwanafunzi ambaye anaweza kutosheleza hataki, anaweza kusoma ilmu nyingine, lazima kila talib ilm asome kitabu Ibn Hajar Asqalani, lazima, manake ana ilmu kubwa na ana faida kubwa katika kitabu yake. Na anasema wakutubuhu manara, anasema Ibn Baz kitabu Ibn Hajar manara, kama manara Kiswahili manara tu, manara mtu anamuonesha njia yuko wapi. Manara si hivi ya Vodacom ya simu hii, manake ile inasambaza katika mambo ya network na simu. Bila hii huwezi kupata network, huwezi kupata simu, huwezi kupata internet.
Sasa kila talib ilm anataka apate ilmu sahih, lazima afate njia Ibn Hajar kwake kama manara, lazima amfate achukue ilmu kwake. Hivyo anasema Ibn Baz rahmatullahi alayhi, anasema Ibn Baz manara likulli talib ilm, na anasema katika Fath al-Bari sehemu nyingine anasema Ibn Baz innahu a'zamu sharh li Sahih al-Bukhari. Anasema Sahih al-Bukhari, ndugu zangu Waislamu, amesharehesha ulama mbalimbali, lakini hakuna sharh Sahih al-Bukhari kama amesharehesha Ibn Hajar Asqalani, anaitwa Fath al-Bari. Fath al-Bari amesharehesha Ibn Hajar Asqalani, anasema hakuna kama yeye mpaka sasa hivi. Sharhi watu wengi wamesharehesha, lakini hakuna kama ya Ibn Hajar Asqalani. Al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala ameulizwa, bana, wewe alim mkubwa nini, tumshareheshe Sahih al-Bukhari? Akamwambia watu la sharha ba'da al-fath, hakuna mtu anaweza kusharehesha Sahih al-Bukhari kama amsharehesha Ibn Hajar katika Fath al-Bari rahimahullah rahmatan wasi'a. Alikuwa al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani mtunzi wa kitabu hii rahimahullah Bulugh al-Maram, alikuwa yeye qadhi al-qudha fi Misr. Qadhi al-qudha fi Misr, yani yukuwa jaji mkuu katika jaji wa Waislamu katika Misri wakati ile, yeye yukuwa jaji mkuu rahimahullah ta'ala. Siku moja yeye anatembea na msafara wake, maana mtu mkubwa katika serikali, msafara yake amesimamisha mtu Myahudi. Myahudi anauza mafuta, hizo mafuta ile ya moto hii anauza. Ilikuwa maskini Myahudi yuko Misri, nguo yake imechanika chanika, imedhoofika, ana nguo yake iko mafuta, yani maskini. Unaona kumuona tu jamani, tayari mtu maskini, ana harufu ya mafuta, hali yake yani yuko dhaifu alhal. Kamsimamisha Ibn Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala, kasimamisha, kasimama, msafara amesimama, kaambia mtume wenu katika hadithi anasema ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Na hadithi sahihi, Sahih Muslim. Mtume wenu anasema dunia ni yani jela ya Muislamu na pepo ya kafiri. Sasa mimi na wewe, mimi kafiri na wewe Muislamu, mimi na wewe nani katika jela? Wewe ni jaji mkuu na msafara hii na watu wote wanakusindikiza, mtu mkubwa manake mheshimiwa wewe, na mimi Myahudi ambaye ni mtu ambaye dhaifu, sina hela kula, hata nahangaika, nimeona hali yangu. Kamjibu vipi huyu? Akasema kweli mimi Muislamu, Allah ameijandaa pepo mimi niingie, nimeamini yeye. Pepo kule neema ipo, na maisha ya pepo kule ukubwa wake na neema ya pepo na ukubwa wake na raha zake, kama unaangalia unaweka sawa sawa na dunia, kama mimi niko jela. Lakini wewe umemkufuru Mungu, umemaasi Mungu, adhabu inakusubiri siku kiyama na moto. Bora kwako hii duniani, kwako pepo, maana kule kali, adhabu kali inakusubiri. Umeeleweka? Yani ma a'addahu Allah lilmu'min fil janna min hur al-'ain wa qusur wa kadha, ni kitu ambaye ni kubwa sana, neema kubwa sana. Sasa kama unaleta katika kumfananisha na dunia, dunia hamna kitu chochote, bali uko jela yeye. Lakini wewe adhabu inakusubiri, maana wewe maasi Mungu. Jamaa akatamka shahada na akasilimu. Zunguni Waislamu, huyu ilikuwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kitabu Bulugh al-Maram, kitabu maanake kitu imeandikwa. Sasa kitabu Bulugh al-Maram ahkam siyam, maanake katika kitabu hii mimi nimeandika hukumu ya kuhusu ni fadhila au hukumu ya saum. Kitabu al-Quran maanake hii imeandika maneno ya Allah Qur'ani ndani ya kitabu hii. Sasa Bulugh al-Maram, bulugh ni Kiarabu kufika, kama sisi Waswahili tunasema fulani amebaligh, maanake ameshafika stage ya umri ya age ya mtu mzima. Na hapa Sheikh anakusudia Bulugh al-Maram, Bulugh al-Maram, wal-maram ni lengo au hadaf.
Ni hadaf. Kitabu maana yake nini? Kufika lengo ya, yani kufika lengo yako. Bulugh al-maram huwa ma yaksuduhu al-insan wa ma yatlubuhu al-insan. Maana yake nini hii? Neno hii maana yake nini? Maana yake shekhe anataka ufike wewe lengo ya kujua dini yako, kujua ahkamu ya dini yako. Maana kitabu imeanza kitabu tahara, najisi, tahara, utaoga vipi, wudhu, sala, zaka, baada kaja na siyam, haj, wote ipo kitabu hii. Sasa kitabu hii Bulugh al-Maram manake mtu alwusul ila shay wa tahqiq shay, ay alwusul ila shay, ay alwusul ila sunnah an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ufike uelewe sunna ya mtume ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo. Na shekhe ametunza kitabu hii, ni ndogo, hata mmoja wenu hapo naye kitabu ndogo, simona hawezi kuingia hata katika mfuko ya hapa, ndogo sana. Shekhe ameandika kitabu yeye mwenyewe anasema katika mukaddima, anasema kitabu hii nimetunza mimi kwa ajili talib ilm awe kwake nyepesi asome, hata mtu faqih anasoma na akajumuisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, na amemjenga katika mlango ukawa amesema tahara, wudhu, sala, amejenga kama mtu ambaye anasoma ilmu ile aanze naye. Hawezi kuanzia kitabu ya kwanza eti anaanza albuyu, mtu hawezi kuelewa, lakini kaanza kama hii stage hivi. Kila talib ilmu atakusoma kitabu hii atapata faida, na kila talib ilmu anataka kitabu huyu kusoma atapata faida ndogo, lakini ina maana kubwa sana. Mwisho, kitabu ndugu zangu Waislamu, amesharehesha ulama wengi sana, wengi. Al-Imam San'ani katoa mjaladi 4, Ibn Uthaymeen katoa 6, ndogo, lakini kusherehesha ulama msherehesha wametoa mjaladi yani 1 mpaka 5 mpaka 4, wengine wafika mpaka 6. Hii ilikuwa historia na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Amir al-Mu'minin fi al-Hadith, Abu al-Fadl al-Misri al-Qahiri al-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Allah ta'ala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.